Mtu ni nani? Mtu ni roho. Sema mtu ni roho, ana nafsi, ana mwili. Ehe. Sasa tunataka tuione sasa pale roho ya mtu, kwamba roho ya mtu humfunulia kutafuta kile Mungu anachokibeba. Roho ya mtu humfunulia, roho ya mtu manake roho yako ndani inakufunulia kutafuta kile Mungu alichokibeba. Maana yake mawazo ya Mungu, akili ya Mungu, kila kitu, matendo ya Mungu, maajabu ya Mungu. Kwa roho ya mtu manake roho ya ndani yako yenyewe inatafuta kile Mungu alichokifanya, Mungu aliyotenda, ni Roho Mtakatifu ndani yako. Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Tumejifunza habari za kuishi katika roho. Watoto wa Mungu wengi, watu wengi wameamini katika hilo eneo, lakini hizo roho na wengi tu wanazitaja karama za roho 1, 2, 3, wanaishia kuzitaja. Sasa maana yake kumbe kuna kuishi kwa roho. Sasa unawezaje kuishi kwa roho? Kupitia hizi karama. Somo linaendelea. Amen. Sasa kwamba roho ya mtu ndiyo yenye wajibu wa kutafuta, sio Roho Mtakatifu. Roho ya mtu kama tulivyosoma hapo kwenye Zaburi 77:6 kwamba kwa habari ya nyimbo yangu nitawaza moyoni mwangu, roho yangu itatafuta. Kumbe roho sio jukumu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, na ulimpataje? Kwa njia ya kuamini Kristo, Roho Mungu akaingia ndani. Anapokuwa ndani sasa, kazi yake ndani yako ni nini? Kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako, yeye sio kutafuta tena, anakutegemea wewe ndio utafute. Yeye anachukua kile ulichokitafuta ni cha Mungu, anakichukua. Ambayo si yasiyokuwa ya Mungu anayaacha, yeye ni makapi, anayatema. Amen. Ehe. Haya, hebu soma Matendo ya Mitume 5:1 mpaka 4.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
Ehe, umeona wewe Roho Anania umemwambia Roho Mtakatifu uongo. Sasa maana kazi ya Roho Mtakatifu yeye ndani yako, wewe ndio utafute. Habari ya kujua hiki ni uongo, nitakuwa namdanganya Mungu, sio kazi ya Roho Mtakatifu, ni kazi yako kutafuta vile vitu vya Mungu, ni jukumu lako. Wewe ndio unatafuta. Sema sawa na mtu ambaye unakuambia usikojoe hapo, afu unakojoa. Halafu ukikamatwa unasema nilikuwa sijui. Maana yake sheria, hata kama hujui lazima ulimwe nini? Hukumu. Mimi sijui kusoma, hivyo hivyo nenda ili ujifunze. Ndio sheria inasema hivyo. Yaani kwamba upewe adhabu ndio utakuwa umepata fundisho. Wakikuacha maana yake itakuwa ndio mimi sijui kusoma. Kumbe kazi sasa ya Roho ndani yako ni kutafuta. Kazi ya Roho Mtakatifu yeye ndio anakufunulia. Yeye Roho Mtakatifu anafunua vitu vya Mungu, Roho wako ndani yako. Ndio maana huwezi, yani ndio maana huwezi ukaona chochote pasipo wewe kujibidisha. Kwa bidii ni ya mtu. Yeye Roho Mtakatifu ndiyo anakuja sasa na vitu vyake ndani yako. Kama unaelewa sema amen. Kwa Roho Mtakatifu ameshiriki mambo yote ya Mungu na anataka tuwe na ushirika naye. Kama hauna ni hatari sana. Roho Mtakatifu ameshiriki mambo yote ya Mungu. Maana yake Roho Mtakatifu amekuwepo tangu kwenye uumbaji kule.
Roho Mtakatifu ameshiriki kazi za uumbaji. Roho Mtakatifu amekuwepo kwenye kila eneo, kwenye shughuli za kimungu. Roho Mtakatifu yupo kule mpaka juu, anajua vitu vyote vinavyoendelea mbinguni. Hata sasa hivi Roho Mtakatifu anajua. Kwa hiyo sasa Mungu anataka tuwe na ushirika naye. Maana yake kama hauna ushirika na Roho ni hatari. Kwa nini ni hatari? Kuna mambo, kuna vitu ambavyo utajikuta unaingia gharama pasipo ushirika wa Roho Mtakatifu. Kuna mambo utajikuta unapoteza pasipo huyu Roho. Kwa kumbe ni vizuri kuwa na ushirika naye, kuwa na ushirika, kumshirikisha, kuwa na ushirika. Unakuwaje na ushirika na Roho Mtakatifu? Kwa mfano, unapoomba ule wote ni ushirika, unaposoma neno ni ushirika, unapofanya jambo unamuuliza yeye, sawa na mimi hapa. Ukitaka kufanya jambo labda mpaka uende ukamuulize mtu, au wakati mwingine naona niko bored, ngoja nikapige story kwa fulani. Maana yake ushirika ule, si ndio? Sasa hivyo hivyo sasa ndio Roho Mtakatifu unashiriki naye. Sasa kwamba niko bored hapa, hebu ngoja nikashiriki na Roho. Unaanza kuimba, unaingia maombi. We, si ndio? Unakuja ibadani, unafanya ibada, unaimba, unafanya maombi. Jamani, pale unashirikiana naye. Sasa na yeye anakuwa karibu na wewe. Kuna vitu sasa ataanza vile vya kimbingu vinaanza kufunuliwa. Unaanza kuyaona mambo usioona kwa akili ya kawaida. Sio, nielewe? Kwa tusipokuwa na ushirika, ni kweli ni watoto wa Mungu, ni kweli tumefanyiwa vitu fulani fulani na Mungu, lakini hatuwezi kuviona vikihappen kwetu. Kwa nini? Tunapokuwa na ushirika, maana yake kuna vitu vitaanza kufanyika. Amen. Kama unaelewa sema amen. Kwa Roho Mtakatifu tusiposhirikiana naye kuna hatari. Roho Mtakatifu ana kalama, tumeziita kalama za Roho. Roho Mtakatifu ana kalama. Roho Mtakatifu ana kalama, maana yake anapoingia ndani yetu, anapokaa ndani yako, sasa hivi tunapozungumza yuko ndani yako. Sasa hivi yuko ndani. Nani anaamini ana Roho wa Mungu ndani? Nani anaamini ana mapepo ndani? Majini Maimuna, Subiani. Hamnaga jini Maimuna wala Subiani. Ni Ibilisi. Sawa? Ehe, tunaziita kalama. Sasa hizi kalama ndio sasa tunataka tuzijue, kuishi kwa hizi kalama. Hebu soma Wakorinto wa kwanza 12:1.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho,
Ehe. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu, sitaki mkose kujua.
sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa,
Mnajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mnajua ya kuwa kabla mjaokoka, kabla hujamwamini Yesu Kristo,
mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena,
ulikuwa unafata ulimwengu huu, unaifata dunia, unafata matendo ya dunia, unafata sanamu zisizonena, unaabudu vitu visivyonena. Ehe.
kama mlivyoongozwa.
Kama ulivyokuwa unaongozwa.
Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu
Hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu.
kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana, isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Kumbe sasa Roho Mtakatifu alipoingia ndani yako ukaanza kusema Yesu ni Bwana, isipokuwa katika Roho Mtakatifu ndiyo.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Ehe.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Sasa hizi ndio tunaziita kalama za nini? Maana yake anapokuja ndani yako anakuja na hizi kalama zake. Anapokuja ndani yako, maana we alikukuta huna kalama. Utofautishe, kuna vipawa na kuna kalama. Kalama na vipawa ni tofauti. Amen. Vipawa ni uchungaji, uinjilisti, ndio zile vinaitwa vipawa. Alafu kuna kitu kinaitwa kipaji. Kipaji ni tofauti. Kipaji maana yake, kwa mfano mtu anacheza mpira, kile kinaitwa Kipaji. Mtu anaimba kinaitwa kipaji. Yule ana kipaji yule cha kuimba, yule ana kipaji cha kucheza mpira, yule ana kipaji cha kutengeneza ndege. Alizaliwa hivyo hivyo. Sasa hizi karama, maana Mungu ndio anakupa karama, anakuja yeye na karama zake, anaingia ndani. Anapoingia ndani yako, anaingia na hizi karama ndani yako. Kwa hiyo ndio zinaitwa karama za Roho. Sasa somo nasema kuishi sasa kwa hizi karama ndani yako. Hizo karama sasa ni zipi? Somo letu litaendelea.